Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Katika siku ya leo tutaenda kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu hilo litatoka katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 8 hadi 9. Tutaruka mpaka ule mstari wake wa 14. Na kichwa cha neno katika siku ya leo inazungumzia kwamba kuna utofauti kati ya mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Kuna maneno mawili ambayo tutayazungumzia kwa ukina zaidi. Mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Asante sana. Tuombe Mungu akatusaidie. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, bariki neno lako hili likapate kibali mbele ya watu wako katika jina lako Yesu Kristo mwamba wetu. Amen. Asante sana mpendwa. Kuna utofauti kati ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Ninaanza kwanza na mtu wa Mungu. Kila mtu duniani kote ni mtu wa Mungu. Haijalishi tabia zako, mienendo yako, uvaaji wako, kutembea kwako ni kwa namna gani, au tabia yako ni ya namna gani, ila sote ni wa Mungu. Sote ni wa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu, tulitengenezwa na Mungu, na ndio maana tumeitwa ni watu wa Mungu. Tumetoka kwa Mungu, tumetengenezwa kwa mfano wa Mungu, si kwa mfano wa nyama wala na vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, kwa kila mmoja anajitambua ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Hapo hivyo tayari tunajua kwamba sote tumetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini mujibu wa Biblia ikatuambia kwamba kuna mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Pia acha tushikilie hiyo neno nalo pia tulitafsiri kwa ukina zaidi. Mwana wa Mungu ni mtu wa namna gani? Mwana wa Mungu ni mtu yule anayeogopa mausia ya Mungu na kutembea katika njia na mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ndiye anaitwa mwana wa Mungu. Kifupi ni kusema kwamba ni mtu anayenenda na Roho Mtakatifu. Biblia inatufungulia hilo. Tukisoma kwanza katika hiyo Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 8 huo huo, itatuonesha jinsi gani mtu wa Mungu alivyokuwa. Pia tukienda mstari wake wa 9 utatufafanulia zaidi na kutuonesha mtu au mwana wa Mungu anavyokuwa. Asante sana. Karibu tusome katika kitabu hichi katika jina la Yesu. Nasoma neno la Mungu linasema, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Tunaona kwamba watu wa Mungu ni wale ambao wanaofuata mambo ya mwili, ni wale ambao wanaofuata vitu vya dunia, ni wale ambao wasiomtafuta Mungu kwa bidii, ni wale ambao hawahofii uwepo wa Mungu, kwa sababu kila kitu wanasema twende twende, kila kitu twende twende, tufanye kama mkumbo, ni raha, furaha tu, amani. Kufanya kitu cha duniani ni sawa kwao. Hao ndio watu wa Mungu. Hata kama uko na sali lakini una tabia kama hako, ujua kwamba wewe ni mtu wa Mungu wala si mwana wa Mungu. Ni mtu ambaye unaenenda katika mwili. Yaani Biblia inatuambia kwamba ukienenda katika mwili hautampendeza nani? Mungu. Lakini tukiendelea zaidi, mstari wake wa 9 unasemaje? Mstari wake wa 9 inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu akikaa ndani yenu ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Tunaona hapo ya kwamba kama mtu yeyote akufuata mapenzi ya Roho Mtakatifu, huyo sio wa Mungu. Tunaona utofauti tayari hapo kati ya mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu ni yule ambaye anayeongozwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na mapenzi ya Mungu. Pengine kuna roho zingine zinazotenda kazi kwa sasa hivi, wapendwa. Kuna roho chafu zinazonena kwa lugha. Kuna roho chafu zinajiweka kama vile ni watumishi wa Mungu, kama vile ni waimbaji wazuri wa Mungu, lakini ndani mwao mumeharibika. Huyo asijiite kwamba ni mwana wa Mungu, mtoto mpendwa wa Mungu. Wewe ni mtoto mkaidi wa Mungu, na Mungu hakujui na hakutambui, kwa sababu alisema kwamba siku ile inapofika wengi watakuja kusema kwamba Bwana, Bwana, niliimba kwa sababu yako. Ndiyo uliimba, lakini toka mbele yangu sikujui. Nilikemea mapepo. Ndiyo ulikemea, lakini sivyo. Nilikemea mapepo kwa jina lako, niliimba kwa ajili yako. Ndiyo uliimba, ulijitesa bure, ulikimbia bure. Mpendwa ndugu yangu, kumbuka, unapaswa ujitambue roho gani inayoweza kukubeba kwa muda huu. Ni roho ya mkumbo? Ni roho ya kutojali watu? Ni roho ya kiburi, majivuno? Mpendwa ndugu yangu, mkumbuke Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anakutafuta, anataka uwe mtoto wake, na anayeongozwa na roho wa Kristo huyo ndio wake. Lakini kama ukiona kuna roho iko ndani mwako na una karama ya Mungu ndani yako, ujue kwamba hiyo karama unaitumikia ni kwa sababu ya kufaidisha mapepo, mashetani. Mfaidishe shetani, anacheka tu, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba wengi hawapendi kabisa kuambiliwa ukweli. Hata kama wewe unanisikia kwa sasa hivi, pengine una roho kama hizo, badilika, ukazikemea hizo roho, ukamwambie Kristo, nimezama kwako visawasawa. Kama gisi tunavyoruka ile mstari wake wa 14 moja kwa moja, itatufafanulia zaidi. 14 yake, mstari wake wa 14 inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tunaona sasa wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu hakuwa ruhusu mtu atembee vyenye anataka, bali roho yenye anataka. Lakini Wakristo wa leo wanatembea vyenye wanataka, hawapendi kutembea vyenye Kristo anataka. Wakiambiwa ukweli wanakimbia, wanaanza kusema ni Biblia gani uko unatumia? Biblia ni hii moja, lakini utumiaji wa Biblia kwa sababu ya kutokualika Roho wa Bwana kutenda kazi, na ndio maana mnajifariji kwa maandiko ya Biblia. Ndugu yangu, Biblia hii unaitumia itakuharibu mwenyewe siku moja. Wachawi nao pia wanaitumia hii Biblia. Wa Freemason nao pia wanaitumia hii Biblia. Kwa sababu gani? Ya kuenda kubadilisha maandiko ya Kristo Yesu. Pia ndugu yangu, unaitumia hii Biblia kwa sababu ya kuipindisha injili ya Kristo. Ujue kwamba una lahana, una lahana, una laana wewe. Usijiweke kwamba ni mtoto wa Mungu na wakati huku unapindisha injili ya Kristo, ile kweli ya Kristo. Enenda na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako utafanya mapenzi ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako mpendwa, utafanya mapenzi yake, wala si mapenzi ya kimashetani. Hautavumilia dhambi, hautaona dhambi kama kawaida. Sema dhambi, kemea dhambi. Na ndio maana watu wanaenda wanafanya vitu ambavyo Roho wa Mungu hataki, na ndio maana watu hawaongozwi na Roho wa Bwana. Tuko wapi? Tunaelekea wapi wa Kristo? Tunafanya vitu gani? Na ndio maana tunaona watu wanaingia makanisani uchi kawaida tu. Tunaona wanatembea kama wapendavyo tu.
Hawapendi kugeuka, na mahonyo hawakemewi, na wakikemewa wanakimbia kabisa. Tutakuwa tunawaambia ukweli. Huu ndio ukweli yenyewe wenyewe wa Kristo Yesu. Yesu anawaita, njooni muwe wana sasa. Hata kama mko makanisani mnajirundika mle, lakini muongozwe na Roho wa Kristo, mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anakuita mpendwa, badilika. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Shetani anafanya kazi, Ibilisi yuko kazini, anafanya kazi muda wote. Badilika. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali sura yake Methali sura yake ya kwanza mstari wake wa 23. Biblia inasema hivi, kitabu cha Methali sura yake ya kwanza mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni kwa ajili ya maonyo ya Bwana, naye pia ataweza kumwagia roho yake, kwa sababu nyie tayari mmegeuzwa kuwa wana wa Mungu. Lakini kuna roho ambayo iko makanisani inafanya kazi, na roho hiyo sio roho ya Mungu, ni roho ya mapepo. Watu wanajifanyisha kunena kwa lugha, shandara baba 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 baba. Baba yako nani? Shetani. Shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba. Ndugu yangu, jikague mwenyewe kwanza hivyo ulivyo, ujiangalie, mimi ni Mkristo kweli? Unayenisikiliza, ujiangalie uko vipi, unasimamaje na Kristo? Je, mwili wangu ni ushuhuda kwa wengine? Mavazi yangu ni ushuhuda kwa wengine? Kuongea kwangu ni ushuhuda kwa wengine? Huduma yangu mimi ni ushuhuda kwa wengine? Mungu anakutafuta popote ulipo, mwanadamu ulipopotelea. Geuka kwa ajili ya maonyo ya Bwana, geuka kwa ajili ya maonyo yake. Mpendwa ndugu yangu, mgeukie Yesu, mpende Yesu. Hii ni ujumbe kwako, badilisha maisha yako, usiwe mtu wa dunia hii. Mtu wa dunia hii ni kutafuta mapenzi ya kidunia, sio mapenzi ya Mungu. Hii ndio uhakika, hii ndio uhakika. Uwache na mambo ya kidunia, acha na makorokoro yote hayo, vimapambo mapambo vyote viache hivyo hivyo, sio halali kwa Mkristo. Mungu akubariki. Basi uwe na siku njema. Amina.